Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nasaha kwako ewe dada yangu ambaye nyusi umezichonga, nywele umeunganisha, rangi ya ngozi umeibadilisha na meno umeachanisha kwa sababu ya kutafuta uzuri, bali na mziki unaosikiliza. Madhambi yote haya yametajwa katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika aya katika Qur'ani tukufu ambazo zinakuelekeza wewe na sio mwingine katika ghadhabu na adhabu za Allah motoni, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuzungumzia watu wa motoni akasema wa ruusuhunna kaasminatil bukhtil maila, akikulenga wewe ambaye umebeba nundu kichwani, akasema vichwa vyao kama nundu za ngamia. La yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatopata harufu yake. Ewe ambaye umeunganisha nywele, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu alwasila walmustawsila, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemlani yule anayeunganishia watu nywele na yule ambaye anayeunganisha nywele, anayekabidhi kichwa chake ili aunganishiwe nywele zake. Na vile vile inaingia katika hukumu hiyo, hukumu ya kurefusha, kuunganisha kucha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ewe anasema laana Allahu annamisa walmutanammisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlani yule ambaye anachongea watu nyusi zao, yule hairdresser yule, walmutanammisa, na yule ambaye anayekabidhi uso wake nyusi zake zichongwe na huyu seremala ambaye anamchongea moto wa Jahannam, mchongea mlango wa moto wa Jahannam auingie. Kwa hiyo madhambi yote haya ewe dada yangu Muislam, tahadhari nayo, yanakuelekeza katika ghadhabu na adhabu za Allah. Nyusi umechonga, acha kuchonga nyusi. Unaunganisha nywele ambayo sio zako, acha kuunganisha nywele. Makucha umerefusha, acha kabla hujaingia katika moto wa Jahannam. Meno umeachanisha, acha, hilo limeharamishwa. Rangi ya ngozi umebadilisha, ridhika na ngozi alikupa Allah, kama ni ngozi nyeupe au nyeusi au ya katikati au rangi ya chokola, ridhika na hayo kabla hujaingia katika ghadhabu na adhabu za Allah. Na tena acha kusikia mziki ambao utakuangamiza katika ghadhabu ile ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkono kwa mkono hadi peponi.